Haya, alhamdulillah, mashallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao wanamchukia huyu jamaa, wale ambao wanaongea negative wa huyu jamaa, wao umesoma, uko na A plain, mama yako iko na A plain, baba yako ako na A plain, sister yako ako na A plain, auntie yako ako na A plain, family members zote iko na A plain, mpaka mjukuu yenu iko na A plain. Je, uko wapi kwa wealth? Umeshafika 2 billion? Umeshafika 2 billion point 36? Umeshafika 2 billion point 36? Kwa hiyo A yako uko nayo. Wale ambao wako na B plain, wale wako na B minus, wale wako na B, je, umeshafika 2 billion wealth, 2 billion rich? Hujafika. Na uko hapo kwa social media na English kubwa kubwa, Kiswahili kubwa kubwa, look followers hapa na pale, matusi ya kitaifa, matusi ya kitaifa, unatukana Mr. Joho ako na D minus. D minus, angalia vile ni wealth. D minus, angalia vile ana look. D minus, angalia kazi amefanya Mombasa. D minus, angalia vile anaongea English. D minus, angalia vile yuko na A, A, my, A plain, B minus, B whatever marks uko nayo, uko wapi? Swali ambao unaweza jiuliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua kusaidia, anakusaidia. Hatukue watu wamekutupa, hatukue watu na kumadharau. Na Mwenyezi Mungu ndo anapea watu rich, na wetu Mwenyezi Mungu ndo anapea watu poor, na wetu Mwenyezi Mungu ndo anapea watu knowledge, na wetu Mwenyezi Mungu ndo anatolea watu knowledge. Na Mwenyezi Mungu ndo anakusaidia kwa shule una perform, na Mwenyezi Mungu ndo pia anakusaidia kwa shule usija perform. So ndugu zangu, sister zangu, pale popote upo, uko na madharau kwa sababu uko na A plain, uko na madharau kwa sababu uko na B plain, uko na madharau kwa sababu uko na A C plain. Tafadhali watu akuli hizo A B C D, watu nakula pesa sawa. Watu akuli A B C D, watu nakula akili. Watu akule A B C D, watu nategemea Mwenyezi Mungu. So huu ni Hassan Joho Ali o Hassan Ali Joho, huyu ndio yeye sasa. Wale ambao walikuwa wanaongea negative, wale ambao walikuwa wanaongea negative, wale walikuwa wanaongea mavi, wale walikuwa wanaongea kojoa, wale walikuwa wanaongea choo. Je, umeshawahi fika 2.36 billion? Hatuongei million hapa, tunaongea billion. Hatuongei 100 hapa, tunaongea billion. Hatuongei thousand hapa, tunaongea billion. Hatuongei 50 hapa, tunaongea billion. Hatuongei 20 hapa, tunaongea billion. Hatuongei shilingi hapa, tunaongea billion. Je, wacheni madharau ndogo ndogo, wacheni kiburi ndogo ndogo. Hata ukiangalia system ya dunia, wale ambao wako rich, wale ambao wanaandika watu kazi, wale ambao wako na pesa ni wale ambao ukiangalia background yao ya shule, hakuna shule zote wameenda, hawaja perform vizuri. Wale ambao wameperform wanavaa suti na tai, wanaongea English, wako na ma A, wako na ma B, wako na ma C, wanafanya nini? Hakuna. Madharau kibao, ujinga kibao, maringo kibao, kushow off kibao. Watu wote wamesoma, kazi yao inakuanga aje? Wanaandikwa kazi. Mtu yote ako na A, ako na B, ako na C, wote wameandikwa kazi kwa mtu, wameandikwa kazi kwa kampuni, wameandikwa kazi kwa serikali. Si watu mwenye kufanya biashara, si watu mwenye kutafuta pesa. Kwa sababu gani? Anaangalia masomo yake ndiye apate job. So clean and short, Hassan Joho wamewachapa 10-0, upende usipende. Watu waligani Hassan Joho ataongea Kiswahili si English, lakini ameongea English. So wacheni ufala, wacheni ujinga, wacheni madharau, wacheni matusi kwa social media. Gen Z people, Gen Z people, masomo is not everything.